Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani fillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma baad. Tunaendelea kukumbushana kama ilivyo ada. Leo tutaikariri hadithi iliyohadithiwa na Abu Huraira radhiallahu anhu na kupokelewa na Tirmidhi na wengineo, pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, min husni islami almar'i, katika uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuacha mambo yasiyomhusu. Katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha yale mambo ambayo yeye hayamhusu, kuachana nayo kabisa. Hayo ni maelekezo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonesha ya kwamba mimma yazidu islami almar'i husna, katika mambo ambayo yanazidishia uzuri na wema wa Uislamu wake mtu yoyote, an yada ma la ya'nihi, ni kuachana na yale yote yasiyomhusu, wala yufiduhu, na yala hayana faida na yeye, fi amru dunyahu wa ukhratahu, katika mambo ya dunia yake na mambo ya akhira yake. Ukiona jambo hujashirikishwa, ukiona jambo halikuhusu, mfano kuna mambo yanayohusu Uislamu na yanayokuhusu wewe Muislamu, kama vile kuswali, kusoma Qur'ani, kuhudhuria darsa, kusaidia yatima, kusaidia wasiojiweza, kulisha chakula maskini, kuchimba visima na kusaidia watu kukata kiu zao, kuwasaidia watu wa aina mbalimbali. Hayo ndiyo mambo yanayokuhusu wewe Muislamu. Sasa tunastaajabu Waislamu leo wanajikita na mambo yasiyowahusu kama vile kubeti, kucheza kamari, kunywa vileo, kuhudhuria madisko na vilabu mbalimbali na kadhalika. Haya ni mambo ambayo umeyaingia wewe na hali ya kuwa hayakuhusu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, min husni islami almar'i, katika uzuri wa Uislamu wa mja, tarkuhu ma la yaanihi, ni kuachana na mambo ambayo hayamhusu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine iliyohadithiwa na Abi Huraira na kupokelewa na al-Imam Muslim, ahris ala ma yanfa'uka, anasema fanya pupa kuyaendea yale mambo ambayo yana manufaa na wewe. Fanya pupa kuyakimbilia mambo ambayo yana manufaa na wewe. Na pia tumalize kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyopokelewa na Imam Ahmad pale aliposema, inna min husni islami almar'i qillati alkalam fi ma la ya'nihi, hakika katika bora na uzuri wa Uislamu wa mja ni kuwa mchache wa maneno katika mambo yasiyomhusu. Katika uzuri wa Uislamu wa mja, mja kuwa mwema, mja kuwa mzuri, basi ni kuwa mchache wa maneno katika mambo yasiyomhusu. Allah tujalie tuwe ni wenye kujikita na yale yanayotuhusu kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yasiyotuhusu kama Waislamu basi tuwe tayari kuachana nayo. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.